Athari. Na ndio maana nikukumbushe kwenye historia, kwenye records, mechi zote ambayo Yanga wamewaingiza mashabiki wao bure kiwanjani wamepoteza michezo
Kihistoria.
kihistoria.
Kwa hata huu una wasiwasi unawezekana akapotea
Hata huu kwa sababu gani? Mchezo wa mpira ni mchezo wa mashabiki kiwanjani. Leo kama utaingiza mashabiki wa Simba bure kiwanjani kwako kuja kukuzomea wewe, unawapatia pressure wachezaji. Ukiwapatia pressure wachezaji, unadhani watacheza vizuri na wako nyuma? Tunasema hivi, yani there is no free lunch. Yani huo ni msemo wa kwenye uchumi. Yani hakunaga lunch ya bure. Unajua eh? Nitakukumbusha Yanga sio kama hii ni mara ya kwanza wanasema mashabiki waingie bure kwenye michezo yao. Na nikukumbushe mchezo wa CAF Champions League ni mchezo ambao una hadhi kubwa. Unafahamu eh? Yani kuona mechi ya CAF Champions League. Sasa wewe labda useme kuona mechi ya UEFA Champions League ukaione bure haiwezekani. Hata kwenye kibanda umiza tunalipa mpaka shilingi 1000 kuangalia tu mechi Champions League. Kwa hiyo unavyosema mechi bure kuangalia watu kama kina Mo Doumbia, kumwangalia mtu kama Pacome Peodoh Zuzu. Nitakukumbusha juzi tu nchi yake ya Ivory Coast ya Cape naye anacheza, ameitwa, wamefuzu kombe la dunia.
Timu ya taifa.
Ukamuone mchezaji kama huyu bure? Haiwezekani bwana.
Yanga wakienda pale uwanjani huwa mara nyingi wanakuwa wanasherehesha au kuanikiza inavyostahili, au ni watu wa matukio? Je, wana faida yoyote hata ukiwa ni wengi wataenda kuanikiza au kwenda kushangaa?
Sisi kwenye football, yani nikiongelea watu wote, sisi tumekuwa ni mashabiki wetu wa Tanzania wamekuwa ni washangiliaji wa matukio, sio kushangilia mpira. Na maana kuna muda ukiona timu iko down 1 au 2, mashabiki wananyamaza kimya kabisa. Wanasahau kwamba kuendelea kuisupport, kuendelea kupiga kelele, kuendelea kupiga mavuvuzela, kuendelea kuwashinikiza wapambane, ile inawasaidia wachezaji. Kwa hiyo wanaweza wakaja watu 60,000 kiwanjani kweli, lakini kama wachezaji hawatajituma au wataanza kutanguliwa, hiyo itakuwa ni kama tu hakuna advantage ya mashabiki kiwanjani. Wenzetu vilabu vya kaskazini unaweza ukaona wakiwa na ile vibe, kuna upande wanachagua ili jukwaa, usije huku kama sio mtu wa vibe, usije huku kama umetoka kanisani, uje huku ni mtu ambaye umekuja kushangilia mpira. Yani ni mataifa.
Sana. Hii ni Like Media. Mimi naitwa Lugano Iza na niko hapa na Saidi Sabini, moja kati ya wachambuzi bora sana kwa sasa ambao wapo Mjini FM na tupo naye hapa, napiga naye story. Kikubwa zaidi ni kuhusiana na tukio la Yanga ambalo press conference yao wakazungumza kwamba Yanga kwa maana ya tukio ambayo itatokea siku ya Jumamosi, mashabiki wataingia bure. Sasa nikasema nimtafute tupige naye story, mtazamo wake ni upi kama mchambuzi, na anaona Yanga kama wako sahihi au kuna kitu ambacho hakiko sahihi. Lakini nikukumbushe tu tuko Smash House maeneo ya Masaki hapa, mtaa wa Aslis, ndo tuko mtaa huo. Pembeni kidogo upande wa kulia kuna Jambo Supermarket, lakini upande wa kushoto ndipo ambapo nakutana na Smash. Hapa unapata burudani zote, kwa maana kuanzia mida saa 9 mpaka usiku. Unapata vyakula safi, unapata burudani za kutosha, kila kitu unakipata hapa, vyakula, vinywaji, lakini sehemu pia ambayo ina utulivu wa kutulia kama una familia yako, ndugu jamaa na marafiki, kuna utulivu fulani ambao utaweza kuona hapo jinsi ambavyo palivyo, naamini utapafurahia sana. Sasa tupige story na Sabini wakati Yanga wanaenda kupambana kwenye mchezo wa marejeano dhidi ya Silver Strikers kutoka pale nchini Malawi. Atuambie mtazamo wake, anaona ni timu ya aina gani, kwa sababu wameshakutana, Yanga amepasuka, wakati Yanga ndio ambao alikuwa anapewa nafasi kubwa sana ya kushinda kwenye ule mchezo. Bwana, mambo vipi?
Fresh ni aje?
Uko vizuri?
Kama kawaida.
Mchezo wa Yanga na Silver Strikers, watu wanaona kama Yanga ilikuwa ni kama wamestukizwa tu, lakini kila mmoja alikuwa anajua Silver Strikers pengine wangepasuka goli nyingi, lakini Yanga ndo ambao waenda kupasuka. Sasa hoja kubwa ni kuelekea mchezo unaofuata. Yanga wanaenda kuwa na mashabiki ambao wataingia kwa wingi bila kiingilio. Unahisi Yanga wataenda kupata matokeo au kuna mahusiano gani kati ya mashabiki na wachezaji na ushindi na kwenda hatua ya makundi?
Unajua football ni mchezo ambao unahitaji mashabiki kiwanjani, ni mchezo ambao tunasema shabiki anakuwa ni mchezaji wa 12, lakini mbali na kwa maana kuhitaji shabiki, unajua wachezaji kazini kwao, tunasema mashabiki ndo wateja. Yaani kama una biashara yako ambayo haina wateja, ndo just imagine wachezaji wakiwa kiwanjani afu hakuna mashabiki. Ni kama ni biashara ambayo haina wateja. So kuwepo kwa mashabiki kiwanjani kunawafanya wachezaji waamini kwamba kwenye biashara yao basi kuna uhitaji wa kudeliver kitu ambacho mteja atafurahia. Na ndio maana mashabiki wakienda kiwanjani wakilipa, maana wanalipia ile huduma ambayo wachezaji wanawapatia mashabiki. So mchezo wa Dar es Salaam Young Africa dhidi ya Silver Striker Kuwa na mashabiki kama Yanga walivyosema bure kwenye biashara, of course mashabiki wanaenda kupata faida, kupata bidhaa bila kutoa pesa. Lakini kwa upande wa biashara yenyewe ni kama unafanya biashara kuonekana kwamba haina thamani.
Kwa hiyo Yanga ametangaza mashabiki waingie bure, ni kama haina thamani, unamaanisha nini?
Ya, kwa maana tunasema hivi, yani there is no free lunch. Yani huo ni msemo wa kwenye uchumi. Yani hakunaga lunch ya bure. Unajua eh? Nitakukumbusha Yanga sio kama hii ni mara ya kwanza wanasema mashabiki waingie bure kwenye michezo yao. Na nikukumbushe mchezo wa CAF Champions League ni mchezo ambao una hadhi kubwa. Unafahamu eh? Yaani kuona mechi ya CAF Champions League. Sasa wewe labda useme kuona mechi ya UEFA Champions League ukaione bure haiwezekani. Hata kwenye kibanda umiza tunalipa mpaka shilingi 1000 kuangalia tu mechi Champions League. Kwa hiyo unavyosema mechi bure kuangalia watu kama kina Mo Doumbia, kumwangalia mtu kama Pacome Peodoh Zuzu. Nitakukumbusha juzi tu nchi yake ya Ivory Coast ya Cape naye anacheza, ameitwa, wamefuzu kombe la dunia.
Timu ya taifa.
Ukamuone mchezaji kama huyu bure? Haiwezekani bwana, haiwezekani.
Kwa hiyo wewe hujaifurahishwa nayo.
Mimi ni muumini wa kuamini kwamba mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo ambao unahitaji mashabiki kuamini kwamba wanahitaji kuchangia vilabu vyao, vilabu viweze kupata pesa, lakini pia tujenge utamaduni wa mashabiki kuweza kuwa wajibikaji wa kutoa fedha kwenda kuangalia michezo ya mpira. Hii inasaidia hata wawekezaji kuona kwamba mchezo wa soka ni mchezo ambao una thamani.
Kwa hiyo sasa hebu tuangalie the way ambavyo unaitazama Yanga. Wamefanya kwa bahati mbaya au hawajafikiria kiundani kuhusiana na ili swala kwamba kwao lina faida gani au lina hasara kiasi gani kwa hiki ambacho kifanya, kwa sababu huenda wasingewaambia mashabiki waingie uwanjani wangepata hasara ya kutokuvuka. Ni kweli Yanga asingevuka bila mashabiki kuwepo uwanjani, kwa maana wale ambao kuwaambia waingie bure.
With due respect ya mashabiki wa Dar es Salaam Yanga Afrika popote pale walipo, lakini niwaambie kitu kimoja, mashabiki wa Yanga wamekuwa na trend ya kujivuta sana kuingia viwanjani, hasa Dar es Salaam Yanga Afrika ikiwa inawahitaji mashabiki wao. Nitakukumbusha Simba Sports Club dhidi ya Nkana Lady Devils, Simba dhidi ya AS Vita, kama unakumbuka hizo mechi. Simba walikuwa full house, Simba with National Al Ahly, Simba walikuwa full house.
Na Simba na Simba Kongo walikuwa wamepasuka 5-1 eh?
Yeah. Nakukumbusha Simba mechi dhidi ya Al Masry ambayo tuliamini kwamba last season Simba wamepoteza mchezo, wamekula chuma mbili kule, si ndio? Lakini Simba wamekuja huku hawakuambia mashabiki wao wanatakiwa kuja bure kiwanjani kwa sababu tushafungwa. Hapana, yani mashabiki wanatakiwa waamini kwamba wanahitajika kuisupport timu inavyokuwa down, sio tu inavyokuwa up. Sasa mashabiki wa Yanga wana kasumba moja, wanaamini kwamba wanatakiwa kuisupport timu yao inavyokuwa tu iko up up up. Kwenye football haitakiwi kuwa hivyo.
Sasa ukiniambia mashabiki wa Yanga kidogo naingia mgagaziko. Kwani mashabiki wa Yanga ameomba au viongozi wamefikiria kama inafaa tuwape huduma bure?
Viongozi wa Yanga wako smart sana, wameshawasoma mashabiki wao, wanawajua kwamba hao mashabiki ni mashabiki wa raha tu, kwenye shida wana kawaida kukimbia, na ndio maana hawa wamekuwa mara nyingi sana viongozi wa Yanga, kwa kuwa wao wako smart, wanaona kwa situation kama hii hawa mashabiki hawatakuja kiwanjani, si ndio? Wanaamua wafanyaje, waambie njooni bure. Lakini nikwambie hakuna kitu cha bure ambacho hakina athari. Kila kitu cha bure kina faida zake na athara zake. Utakumbuka mechi ambayo ya mwisho Yanga wameita watu waingie bure pale, mageti yalivunjwa mpaka maboma machezo yakapigwa, si ndio? Sasa vitu kama vile sio vizuri. Leo kuna watu ambao wanasafiri kutoka Mbeya, kutoka Morogoro, kutoka muda Mtwara, kutoka wapi, wanahitaji kuja kuiangalia Yanga yao kulipa, si ndio? Kiingilio cha shilingi 5,000 au shilingi 10,000. Leo ukiwaambia watu wa bure, ina maana kwenye bure hauchagui, unachukua kila kitu. Utachukua mtu ambaye hapendi mpira, utachukua kama leo nikwambie kitu kimoja katika athara ya utachukua mpaka wengine wezi.
Chukua vibaka.
Leo nikwambie kitu kimoja, unasema watu waingie bure, si ndio? Mashabiki wa Simba wakija mule, labda tuseme wameingia labda 50%, aone kama wamepatia advantage timu ya Silver Striker kuwa na mashabiki kiwanjani na wanaongoza goli moja kutoka nyumbani kwao.
Unahisi mashabiki wa Simba wataingia kwenda kushangilia Silver Strikers?
Mashabiki wa Simba kama tu kwa kiingilio walikuwa wanaingia kuizomea Yanga, leo nawaambia bure watu kuja. Kwa hiyo ile kitu ina disadvantage, ina athari. Na ndio maana nikukumbushe kwenye historia, kwenye records, mechi zote ambazo Yanga wamewaingiza mashabiki wao bure kiwanjani, wamepoteza michezo
Kihistoria.
Kihistoria.
Kwa hata huu una wasiwasi unawezekana akapotea.
Hata huu kwa sababu gani? Mchezo wa mpira ni mchezo wa mashabiki kiwanjani. Leo kama utaingiza mashabiki wa Simba bure kiwanjani kwako kuja kukuzomea wewe, unawapatia pressure wachezaji. Ukiwapatia pressure wachezaji, unadhani watacheza vizuri na wako nyuma goli moja? Aya, okay. Mungu sio Asumani atuombei. Tumeingia tu kiwanjani dakika 15, Silver Strikers wamepata goli. Na huko wana kampani ya mashabiki 50% wa Simba wanawazomea Yanga. Kuna nini hapo?
Kwa hiyo kuna vitu vingine tunavyofikiria kuvifanya, lazima tufikie hatua tuone kwamba mambo yetu ya kama taasisi za Simba na Yanga tuvifanye kupatia zile thamani. Mashabiki wanatakiwa waweze support hizi timu kutokea nyuma. Nitakukumbusha wewe, sio mara ya kwanza vilabu kuonyesha thamani ya mashabiki wao, kuwataka kuwaripia kwa kile muda kusema embarrassment. Nitakukumbusha wakati Man United anafunga goli 7 Anfield, mashabiki wa United walipewa wale ambao traveling fans, so uwanja mzima watu 75,000 Old Trafford, wale ambao walisafiri kwenda Anfield kwa ile embarrass, wale ambao watalipiwa zile gharama zao. Hiyo inatokea kwenye football, lakini huwezi kusikia Old Trafford unaambiwa kwa sababu tumefungwa hii mechi ya marejeo mje muingie free entry. Haiwezekani kwenye football, haiwezekani. Hakuna free lunch na vitu kama hivyo unasikia watu wamevunja, kwa sababu watafika pale wengine wako ndani wametimia watu 60,000 waliomo, kwa sababu msafara wa Mamba Kenge pia sawakosi, wamejaa watu ambao hata hawastahili kuwepo, wengine ambao wanastahili kuingia wana jezi zao wako nje, si ndio? Wanaanza watu kupigana pale, itakuwa vurugu zitatokea. Kwa hiyo kitu ambacho ni hatari kweli kweli kwenye mpira wetu wa miguu.
Unafikiri hata mashabiki wa Yanga wakienda pale uwanjani huwa mara nyingi wanakuwa wanasherehesha au kuanikiza inavyostahili, au ni watu wa matukio? Je, wana faida yoyote hata ukiwa ni wengi wataenda kuanikiza au kwenda kushangaa?
Sisi kwenye football, yani nikiongelea watu wote, sisi tumekuwa ni mashabiki wetu wa Tanzania wamekuwa ni washangiliaji wa matukio, sio kushangilia mpira. Na maana kuna muda ukiona timu iko down 1 au 2, mashabiki wananyamaza kimya kabisa. Wanasahau kwamba kuendelea kuisupport, kuendelea kupiga kelele, kuendelea kupiga mavuvuzela, kuendelea kuwashinikiza wapambane, ile inawasaidia wachezaji. Kwa hiyo wanaweza wakajaa watu 60,000 kiwanjani kweli, lakini kama wachezaji hawatajituma au wataanza kutanguliwa, hiyo itakuwa ni kama tu hakuna advantage ya mashabiki kiwanjani. Wenzetu vilabu vya kaskazini unaweza ukaona wakiwa na ile vibe, kuna upande wanachagua ili jukwaa, usije huku kama sio mtu wa vibe, usije huku kama umetoka kanisani, uje huku ni mtu ambaye umekuja kushangilia mpira. Yani ni mataira. Unajua kuna football, kuna machizi wa mpira. Yaani mtu anashangilia mpaka gol, yani hata akifungwa anashangilia, faulo anashangilia, chenga anashangilia, tobo anashangilia. Hata kama mchezaji wao yeye akapigwa tobo yeye anashangilia. Huyo ni chizi wa mpira. Sasa kwenye sisi bado hatuna mashabiki wa hivyo. Na ningetegemea kuona mechi kama hizi mashabiki wa Dar es Salaam Yanga Afrika wanachagua jukwaa kwamba hili jukwaa usije huko kama mtoto wa mama, huko wanakaa wavulana.
Watu wa kazi.
Watu wa kazi, na hao watu wanakuambia hawezi kuacha kazi bila ya kazi kwa sababu wanatafuta kazi
Lakini kuna kitu ambacho umenistua kwa rekodi ambazo umezungumza, unasema kwamba Yanga toka iingize mashabiki bure kwenye michezo yao yote hawajawahi kushinda.
kwenye michezo yao.
Kwa kama hii kama nao unaipa na asilimia kadhaa kwamba Yanga huenda wakapotea kabisa na wakashindwa kuelekea makundi.
Kama nilivyokuambia, football is a game of fans. And not only fans, it's a, tunasema loyal fans. Na kiwanjani kuna mashabiki wa aina mbili. Hakuna mashabiki ambao wanakuwa neutral. Kuna shabiki anayekuzomea, kuna shabiki anaye kushangilia. Na nikwambie kitu kimoja, kuna kazi kubwa sana kiwanjani ambayo inaitwa na mashabiki kwenye wachezaji, kwenye kuwazomea. Kuna mchezaji mwingine anakuwa hajawahi kucheza kwenye ile pressure ya mashabiki 60,000, hajawahi. Unaelewa? Kwa hiyo na mechi ikiwa na pressure, leo nikwambie kitu kimoja. Kama Dar es Salaam Young Africa na hii record kwamba mechi nyingi ambazo amecheza, ambazo ameleta mashabiki uwanjani bure, nyingi ambazo ameweza kuzipoteza, ana kazi ya kwenda kuvunja hiyo rekodi yeye mwenyewe. Sasa je, haitakuwa nyepesi kwa sababu tayari una advantage ya uko nyuma ya goli moja na timu ambayo ni mabingwa wa Malawi. Na nikwambie kitu kimoja, faida ambayo tunaikosa sisi, hivi vilabu ambavyo vinakuwa vinacheza na Simba na Yanga tunakuwa hatuziangalii. Kwa hiyo ndio athara ambayo tunakuwa tuko nayo. Kwa hiyo mimi nikwambie kitu kimoja, utakuwa ni mchezo ambao watu wengi wasiende na matokeo yao kiwanjani, waende kuheshimu mpira, kwa sababu mpira kuna muda unataka ukuambie kwamba this is football.
Hawa Silver Strikers wametoka kucheza mchezo wa ligi kwao, wakati Yanga faida ya timu ya Silver Strikers ambao wao walikuwa na mchezo wa nyumbani na Yanga wao hawana mchezo wote wa ligi. Kuelekea kwenye mchezo huu unaona nini?
It boosts their confidence. Kwanza, unajua kwenye football game timu ikishinda mchezo ina boost confidence kuelekea mchezo unaofuata. Inawatengenezea hali ya kujiamini kwa sababu wana ile winning mentality na wanakuwa na tunasema rhythm ya ushindi. Kwa hiyo kwa Silver Striker hiyo kwao is advantage kwa sababu wameshinda 2-1 dhidi ya Creck pale nchini Malawi kwenye ligi, na mchezaji wao ambao wanamtumainia ambaye alitoa assist mchezo dhidi ya Dar es Salaam Yanga Afrika amefunga, Chize Vunga. Hii kwao is advantage kwa sababu waenda kucheza na timu ambayo haijacheza kwa kipindi kirefu. Advantage inaweza ikawa kama Yanga watakuwa wamefanya mazoezi na wamejitunza, lakini kama walitumia muda huu siku nyingi ndefu kusema kwamba tuna muda mwingi wa kupumzika na kufanya maandalizi sahihi, tunaweza tukaona Silver Striker wakawa na lizi nzuri ya ushindi na confidence kuelekea huo mchezo wa Jumamosi kati ya
Inakukumbusha kati ya Simba na Kaizer Chiefs kama unakumbuka 2017, 18, 21 kitu kama hicho. Mwaka sikumbuki, lakini 21 20 hapa ambapo Simba walikuwa wanacheza na Kaizer Chiefs. Kaizer Chiefs walikuwa na mchezo wao wa nyumbani, Simba akaomba hapa asicheze mchezo wote. Kaizer Chiefs wakawa wa moto sana.
Yeah. Unajua kwenye football, unajua at that time Simba ilikuwa iko bora sana. Unakumbuka ni miongoni mwa kikosi kina Lale Bwari ya Maestro, akina Chris Mugalu, unamwongelea mtu kama Meddie Kagere, unamwongelea mtu kama Clatous Chota Chama, si ndio? Ilikuwa ni Simba ambayo ipo kwenye ubora mkubwa sana. Lakini at that time unaongelea timu kama Kaizer Chiefs kutoka South Africa, PSL ni timu kubwa all the time pale South Africa, na kwa maana ya kuto kucheza na kucheza, ni kama nilivyokuambia, kote kuna advantage, lakini mwenye advantage zaidi ni yule ambaye amecheza, kwa sababu inaenda kuboost confidence kwamba tumeshinda, inawezekana, inawezekana, inawezekana tukashinda na huu mchezo mwingine. Na kitu ambacho wanacho advantage timu ya Silver Strike ni wako mbele kwa goli moja. Wakija hapa 1-1 they are through, wakija hapa 2-1 they are through. Kwa hiyo ili hapa wao watoke wasende hatua inayofuata group stage, wanatakiwa pia wafungwe bila ya goli. So Dar es Salaam Young Africa wana hiyo quality, no doubt. Inategemea Pacome siku ataamkaje. Unajua Pacome bwana is a maestro. Unajua mtu kama tunamwongelea mtu kama Maxi Mpia Nzengeli kama akiamka vizuri inaweza ukawa msiba, lakini tusiweke sana expectation kubwa. This is the football, lakini hatuwezi kusema tu underestimate uwezo wa Dar es Salaam Young Africa.
Huwezi kusema kwamba Silver Striker pengine wakadhalilishwa kwenye dimba la Mkapa kwa sababu Yanga huenda walibahatishwa, lakini Yanga akaja na comeback ya kuwadhalilisha zaidi.
Na hiyo ndo surprise ambayo ilitokea Malawi. Tuliamini mtu wote kwa ukimuuliza mchezo ambao unaenda kufuata, kwa sababu Yanga ilikuwa haijaruhusu goli mpaka aenda kwenye ule mchezo. Kwa hiyo ilikuwa ngumu sana kuamini kwamba unaweza kucheza na Dar es Salaam Yanga Afrika alafu Yanga iende mechi mbili, kwa sababu Yanga imecheza na Mbeya City haikupata goli. Sawa? Kwa hiyo ilikuwa hakuna expectation yoyote ya kuamini kwamba mpaka huu mchezo unaofuata tena Yanga hatafunga goli. Kwa hiyo Yanga wamecheza dakika 180 bila kufunga goli. So wana jambo gumu kweli kweli under pressure kuelekea mchezo unaofuata. Je, watafunga goli ngapi? Timu ambayo haijafunga goli kwenye dakika 180 wanahitaji kushinda goli mbili ili wafuke. So it's a very tough game, na hauwezi kusema kwamba eti Yanga atamdhalilisha kama timu haijafunga goli ndani ya dakika 180 itafunga goli 4. Unaona hiyo possibility? Na changamoto kubwa ya Dar es Salaam Yanga Africa ni kwenye kutengeneza nafasi. Yanga imekuwa haitengenezi nafasi za kutosha, na if don't create the chance there is a no room to score goals kuanzia 2, 3 mpaka 4 kama utengeneze nafasi, kwa sababu goli hazitoki angani, ni kutengeneza nafasi. Sasa Yanga hii changamoto yake kubwa haitengenezi nafasi. Nitakukumbusha mchezo dhidi ya Mbeya City mpaka wanaenda dakika 45 hawakuwa na shoot on target, si ndio? Mchezo dhidi ya Silver Strike au kuiona Yanga ambayo hatari kwenye kutengeneza nafasi. Kwa hiyo hii inatuletea indicator kama alarm. Watu wengi wanaishi na Yanga iliyopita. Sasa kuishi na Yanga iliyopita is changamoto, kwa sababu Yanga ndio ilikuwa inashinda, lakini tulikuwa tunasema inashinda, lakini hauoni ile comfortability ya mashabiki kuenjoy. So mimi naona quality ipo, lakini tusubiri tuone Patrick Mabedi anaweza kuwa amechange kitu gani. Hata Simba unaona alimuondoka Fadlu Davids, mchezo dhidi ya Gaborone United amecheza vibaya. Michezo yote miwili Simba hakudeserve kushinda, utakumbuka. Lakini timu akapewa Selemani Matela as caretaker, umeona Simba dhidi ya Fountain Gate wacheza mpira mkubwa sana, si ndio?
Kwa hiyo nakupa hata picha Mabedi pia anaweza kufanya vizuri.
Yeah, kwa sababu in football ni mwalimu mbinu zake na kama anakuita wachezaji. Baadaye amechukua timu mwalimu Dimitri Pantev, akiwa anakocha Dimitri Berbatov wa Bulgaria bwana. Ukisikia top top hizo ni Bulgaria. So amepewa timu mechi za kirafiki, amepasuka golini na Al Hilal Omdurman. Tukasema is advantage kwa sababu ameweza mechi ya kwanza alishinda na Al Hilal Omdurman 2-1. So mechi ya pili akapasuka, watu wengi wakaongea ongea, lakini mechi iliyofuata umeweza kuona Simba imeonekana kuwa timu ambayo ime upgrade kwenye kuchezaji, kwenye kujituma, kwenye fitness. Kwa hata mimi Patrick Mabedi naamini inawezekana kama akatumia quality ya wachezaji ambao wako Dar es Salaam Young Africa na akawa na mbinu sahihi, inawezekana tukawa na surprise. This is the football, huwezi kusema kwamba ni limit, hakuna limitation.
Nipe asilimia za Yanga kuenda makundi na asilimia za kubaki.
Sasa mimi hapo nitakuwa nimegawanyika asilimia za kushinda, kwa sababu anaweza akashinda na qualify.
Ya, twende kwanza ya qualify kwanza.
Ya qualify is 50-50.
Kwa Yanga.
Yeah, yani Silver Striker ana 50 na Yanga ana 50. Kwa nini natoa 50-50?
Ya kushinda
Ya kushinda mechi Yanga ana asilimia 70.
kwa Yanga atashinda.
Yanga atashinda mchezo.
Lakini atoboi.
Kwenye kutoboa is 50-50.
Basi nikushukuru sana.
Asante sana.
Bwana, nilikuwa napiga na story na Saidi Sabin na tumeweza kuzungumza mengi sana kuhusiana na kinachoenda kutokea siku ya Jumamosi. Kumbuka Yanga huko kwenye kibarua kizito, namna ambavyo anayokabili huo mchezo ya, huku akiwa anahitaji kushinda magoli zaidi ya moja, maanake mawili matatu, ikiwa ni mawili basi 2-0, lakini kama tatu 3-0, 3-1 anaweza ikawa sehemu salama, lakini ikiwa ni 1-1 maana yake tutaenda kukutana na kitu kingine. Kuna kitu kinaitwa mikwaju ya penalty ainaga mwenyewe. Mimi naitwa Lugano Israel. Asante sana kwa kuungana na sisi kupitia Like Media. Tukutane mpaka wakati mwingine, na tuko hapa Smash House Masaki, ambapo unaweza ukafika maeneo hapa, pako safi kabisa, pana sehemu ya kutulia. Unaweza kuja na baby na familia na vitu kama hivyo, na ukapiga vikulaji vyako, vinywaji vyako na maisha yakaendelea. Mpaka wakati mwingine, chao.